Dada, sasa hizi Shikamoo.
Sawa. Marahaba. Nimekaa hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Nimekuja kukupa onyo moja. Naomba kuanzia leo hii usije ukamsaidia chochote Masega na wala kumshauri kitu chochote.
Mimi sio kwamba labda naingilia naniliu, yani kwamba naingilia mambo ambayo hayanihusu. Mimi yule ni rafiki yangu, na sasa urafiki umezidi, umekuwa kama udugu, na ndio maana najaribu kuingia katika upande wake, yani abebe matatizo yake nikamsaidie, nampeleka kwa kipepe tu akamsaidie.
Wewe sio ndugu yake Masega, ila mimi ndiyo ndugu yake ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Nina hiari ya kumsaidia au kuto kumsaidia. Sasa nataka nikupe onyo moja, usije kurudia tena kumshauri kitu chochote kuhusu masuala ya kwenda kwa waganga.
Sasa dada, yani hapo ina maana yeye anavyoteseka, ona.
Nimekupa onyo, usije ukarudia, na ukirudia utanijua mimi ni nani. Na ili ulilosikia hapa, niliyokuambia hapa, usije ukasubutu kwenda kumwambia chochote Masega. Na ukija kusubutu ukafungua huo mdomo wako ukamwambia chochote kuhusu mimi au kuhusu haya nilokueleza hapa, utanijua mimi ni nani. Nadhani tumeelewana vizuri. Funga mdomo wako, la sivyo tutaonana wabaya.